Tunamshukuru Mungu ameambatana na mke wake Violet, na tunatukuza huduma yao, tumeipenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mnakumbuka amen na Bwana Yesu asifiwe sio kibwagizo? Mnajua maana ya Bwana Yesu asifiwe? Mwalimu, karibu.
Twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu, twalisifu jina lako, twakupa utukufu heshima. Karibu praise team. Naomba usimame.
Twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu kulisifu jina lako, twakupa utukufu na heshima, twainua mioyo yetu kulisifu jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, hakuna kama wewe. Hebu mwambie tena, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yeye ni mkuu, yeye ni mkuu, watenda mambo makuu. Wewe ndiwe wa pekee. Haleluya, haleluya. Wimbo ndo unaenda namna hiyo. Hebu mwambie tena, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe. Hebu mwambie hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, watenda mambo makuu, wewe ndiwe wa pekee. Haleluya.
Ninatamani muadhimishe Mungu kwa makofi yako, mwambie wewe ni mkuu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe Bwana wangu, wewe ndiwe kimbilio langu, wewe ndiye tumaini langu, wewe ndiye jibu la maswali yangu. Ninatamani kusikia makofi ambayo ni sadaka yako kwa Bwana Mungu wako. Mwadhimishe tena Bwana kwa makofi mengine. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Tunalibariki na kulitukuza jina lako, wewe uliye Mungu mkuu, tena uliye wa pekee, msaada wetu, tumaini letu, uliye wa thamani kuliko vyote, Ulio ukamilifu na utoshelevu, Alfa na Omega, mwanzilishi na mkamilishaji, Ebeneza ambaye hata sasa umetusaidia, Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu, uliye yote katika yote. Wewe ndiye mfadhili wetu, wewe ndiye mganga mioyo yetu, wewe ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Ni usiku mwingine tena, litukuze jina lako, mtukuze mwanao, jidhihirishe mahali hapa ili ijulikane ya kwamba ibada hii ni yako na sisi ni watoto wako. Tumekuja kwa kiu kubwa ya kutamani kukutana na wewe. Jidhihirishe, jitukuze, onekana kwa viwango vya kimbingu, kwa hatua na viwango vingine. Sema nasi waziwazi tupate kukuelewa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Wote tuseme amen. Kaa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama umesahau au hukuwepo, narudia kusema Bwana asifiwe. Amina yako nimekuambia lazima ilenge kuwa sadaka yako kwa Bwana, kama vile hutapata nafasi tena ya kuongea. Ikitokea hivyo useme nilisema siku moja kikaeleweka kama baba mchungaji alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Bwana yale makofi ambayo ni sadaka yetu kwa Bwana. Amen. Amen. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie hongera kwa kutoa sadaka yako ya usingizi. Mwambie Mungu na akukumbuke. Mungu asinyamaze kimya kwa ajili yako. Halafu jisemee mwenyewe kwamba mimi ni mtu wa maana. Usisubiri mtu akwambie, jisemee mwenyewe, sema mimi ni mtu wa maana. Mwimbaji mmoja akasema nipige picha. Kuna wakati utatamani umpige picha, no, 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 huruhusiwi mpaka ufuate protokali. Usije ukadhani ni mambo ambayo ni ya abunuasi. Wacha nirudie kusema kwako pia inawezekana. Na ndio maana ninatamani nirudie kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Hebu jirudie kusema tena, mimi ni mtu wa maana. Halo. Amen, amen. Unaniruhusu niingie kwenye ujumbe wa neno la Mungu? Sasa usiku huu ninatamani sikio lako, kwa sababu hili somo nina uhakika limebeba mtu. Halijabeba watu wote, tafadhali. Limembeba mtu mmoja kumpeleka mahali. Na ninatamani mtu huyo asiwe mwingine na wasiwe watu wote waliokuja kwenye overnight. Iwe ni wewe ambaye umeamua kuja kukutana na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kichwa cha somo kina maneno yanayosema, katika maisha ya kawaida chunga sana kujidharau kwa misingi ya namna ulivyozaliwa. Katika maisha ya kawaida ya jua kuchomoza na kuzama, ya kuingia kazini na kutoka na kuendelea na majukumu mengine, kuamka na kulala. Ningetamani kupanua kichwa cha somo, ningesema hivi: usikubali kujidharau ama mtu yoyote akakudharau kwa misingi ya namna ulivyozaliwa. Huwezi ukaelewa, lakini tukisogea mbele unaweza ukapata picha kamili. Na mimi ninataka mtu mmoja aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, ambaye nafsi na moyo wake vimeinama, haoni tena faida ya kuendelea kuishi, ujumbe huu uwe sehemu ya maisha yako. Usikubali kujidharau kwa gharama yoyote, wala kudharauliwa na mtu kwa misingi ya namna ulivyozaliwa. Msingi wa somo letu unapatikana kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 3 mistari 13 ya kwanza. Nitasoma kwa spidi. Ayubu mlango wa 3 mistari 13, manake ni mstari wa kwanza hata ule wa 13. Usome kwa spidi yangu, sio ya kwako. Anasema, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake, kwenye mabano ya kuzaliwa. Wakati wewe unapanga siku yako ya kuzaliwa, wapi ukasherehekee na akina nani, unaingia gharama ya kununua keki ili angalau umwagiwe na maji watu wafurahi. Ayubu anailaani siku yake ya kuzaliwa.
Ayubu akajibu na kusema, naipotele mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Haoni thamani yake, haoni maana yake. Anasema laiti kama isingekuwepo, ili mimi nisitajwe chini ya uso wa dunia. Mstari wa 4 anasema siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Chote kiifanyacho siku kuwa giza kiitiishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika hesabu ya mwaka. Kama mwaka huo ulikuwa na siku 366, itolewe moja aliyozaliwa Ayubu, zibaki 365. Haoni maana ya hiyo tarehe yake kuwapo. Anasema na wala kutiwa katika hesabu ya mwezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala ndani yake isiweko sauti ya shangwe. Na waulani hao waulanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathan, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu, wala kunifichia taabu machoni. Mbona sikufa mimi tokea tumboni, tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Mbona hayo magoti kunipokea, au hayo maziwa hata nikanyonya? Maana hapo wapi mahali ambapo angekufa, anasema ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika. Kwa tafsiri nyingine anasema hii tabu na hii shida nisingeipata kama siku ya kutunga mimba, mimba isingetunga. Kama siku ya kuzaliwa ningekufa wakati mama ananizaa, ama mimba yangu ingeharibika kwenye tumbo la mama. Hii shida, hii tabu isingekuwa sehemu ya maisha yangu, na ilaaniwe siku ya kuzaliwa kwangu. Si maneno mepesi, ni maneno mazito na magumu sana, ambayo pamoja na ubaya wake liko somo tunaloweza kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikupe utangulizi huu. Angalia, watu wengi na hususani Wakristo hudhani kujidharau ni unyenyekevu. Umesikia hilo neno? Umesikia hicho nilichosema? Watu wengi hudhani kujidharau ni unyenyekevu, ni kuonyesha heshima, ni kujishusha mbele za watu na mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna nyakati haoni thamani maana ya yeye kuwako tena, maana ya uwepo wake mahali popote, maana ya nafasi na hadhi alionayo chini ya maisha haioni. Na inafika mahali haoni nini maana ya kuwapo, haoni maana ya kuzaliwa, haoni maana ya uzima na uhai wake chini ya jua. Anafika mahali anajidharau kabisa. Anafika mahali anajibeza na kujiona yeye si kitu, hana maana, hana faida, hana matumizi. Jumlisha na mambo yake ya kishule yasipoenda vizuri, jumlisha na mambo yake ya ofisini yanapokuwa hajakaa sawa, jumlisha na mambo yake ya kindoa na familia yasipoenda kama alivyotarajiwa, jumlisha kama anapitia changamoto za afya kwenye mwili wa kwake, ndo kabisa anaona kabisa yupo kwa bahati mbaya. Ninajua hakutakuwa na amina nyingi na nimelenga kukupeleka taratibu. Hii ni ganzi kamili, sio nusu kaputi, ni kaputi kamili. Angalia, anasema bila kujua ya kwamba kujidharau na kujibeza na kujiona hufai si tu tendo linalokufedhehesha, lakini pia linaenda kinyume na Mungu aliyekuumba. Tafsiri yake ni hii: mtu yeyote anapojidharau anamdharau na Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Sasa nikusogeze kwenye hii kona. Nikusogeze kwenye hii kona. Anasema katika maisha hayo hatupaswi kwa gharama na kwa misingi yoyote kuitazama historia mbaya, historia inayotutesa, historia inayotudhalilisha, historia inayotuvunja moyo katika maisha yetu. Hiyo sentence ni muhimu sana. Katika maisha yako usibebe historia mbaya kama bango. Usibebe historia mbaya kama ukuta, geti linalokuzuilia kesho yako. Ninajua kuna watu hapa kama si neema ya Bwana wasingekuwa hivi walivyo. Kuna watu Yesu amewakuta mahali pabaya sana. Kuna watu Yesu amekutana na ninyi katika mazingira magumu sana. Kuna watu hapa wameporomosha mimba, idadi yake wanajua wenyewe. Ingekuwa ni zile shule zisizohitaji wanafunzi wengi, anajaza darasa mwenyewe, lakini ni mimba alizotoa zote peke yake. Alafu mwambie mtu jina la Bwana libarikiwe, atanuna na wala na mimi sisemi. Kuna watu walikuwa walevi wa kupindukia huku ndani. Walikuwa wanakunywa kiasi ambacho wazazi walikata tamaa. Hawakuona nini maana ya kuwa na kijana wa namna hiyo. Haukuona maana ya maisha. Ulikata tamaa kiasi ambacho uliona pombe ndiyo jawabu la maisha yako. Yesu amekuchomoa kwenye mazingira hayo. Kuna watu hapa walikuwa viwembe vya kupindukia. Ni Yesu tu amekubadilisha, sasa hivi unaonekana wa maana. Lakini alikokutoa unajua. Sikiliza, niko mahali hapa kukuambia ujumbe huu. Bila kujali historia yako ni mbaya kiasi gani ulikotoka, hatuko kupambana na historia mbaya. Tunaitazama kesho iliyo bora kuliko historia iliyo mbaya kwenye maisha ya kwetu. Na hata kama kuna watu ambao bado wameng'ang'ana na historia yao, waambie alo, huko nilikwisha kupita, mimi nimechaguliwa na ninasonga mbele kuitazama hatima yangu ambayo ni bora kuliko jana yangu iliyonichafua kwenye maisha yangu. Ni kweli jana ilinichafua, ni kweli jana ilinitupa matopeni, ni kweli jana ilinidhalilisha, ni kweli jana ilinifikisha mahali pabaya, lakini mimi sio wa jana, mimi ni wa leo na ninaikimbilia kesho iliyo bora kuliko nyakati zingine zozote. Wacha nitangaze tena usiku wa leo, unayo kesho yako iliyo bora kuliko jana yako. Umebeba hatima yako iliyo bora kuliko historia yako mbaya. Ni kweli historia ilikutesa, ilikudhalilisha, ilikunyanyasa. Wacha nitangaze, ingaliko neema kwa ajili ya kesho yako iliyo bora, kwa ajili ya faida yako na familia yako pia. Pigie Bwana makofi ya shangwe na shukurani. Using'ang'ane na jana yako, itafute kesho. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Ngoja niseme tena Bwana asifiwe. Bila kujali umeanza vibaya namna gani, Mungu haangalii mwisho, anaangalia haangalii mwanzo, anaangalia mwisho unakokwendea. Na ndio maana ninazungumza na watu ambao Mungu atawajalia kuwa na mwisho mwema. Usingoke kwenye hiyo kona, pambana na Mungu wako. Ninapenda neno la baba mchungaji, mpaka kieleweke. Tunataka kuprove wrong kwa wale ambao wamebeba historia yetu kwenye majunia. Tunataka kuwa prove wrong ya kwamba hatuko kama wanavyotudhani sisi. Wacha niseme upande huu, nasema sisi. Wacha niseme na hawa kama wamenielewa, nasema sisi sio wajana. Sisi tumekwisha kubadilishwa na Bwana. Hatung'ang'ani na historia iliyotutesa, tunapambana kuifikia kesho yetu. Tunang'ang'ana kuifikia hatima yetu. Tunang'ang'ana kuifikia kesho iliyo bora kuliko jana iliyo mbovu. Bila kujali ulianzaje, ninachotamani, pambana kuifikia kesho yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ili nitunze muda, kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5. Zaburi 51 mstari wa 5. Anazungumza neno moja gumu sana. Daudi anasema, mama yangu alibeba mimba hatiani. Mama yangu alibeba mimba hatiani. Wakati ninatafakari lile neno hatiani, maana yake mama yangu alinibeba mimba kinyume na utaratibu, kinyume na desturi, kinyume na kawaida, tena katika uovu. Tungetaka tuchambue sana ya Daudi, yasingetusaidia. Ninatamani nikurudishe kwenye kona yangu, kwenye mtiririko wa somo langu. Angalia, nimekuambia bila kujali ulizaliwa kwa namna gani, usikubali kujidharau kwa misingi hiyo, wala watu kukudharau. Hoja ya kwanza tumesema, ng'ang'ana kwa ajili ya kesho iliyo bora kuliko jana iliyokuchafua. Daudi anajaribu kukumbuka alikotoka kama Ayubu alivyojieleza ya kwamba mimi nilibebwa mimba hatiani, nilibebwa katika mfumo ambao sio rasmi, nilibebwa kwenye uovu. Hebu twende pamoja na mimi. Fikiri ulipofika mahali ukawa na akili timamu, wazazi wako ndipo wanakueleza maneno yafuatayo. Niliandaa mambo 7, nitazungumza mambo 4 tu, halafu baadaye nitamaliza na mawili ili tuweze kuona muda utaendaje. Fikiri wazazi wako walikuambia ulizaliwa kabla ya ndoa ama nje ya ndoa. Yaani hakuna atakayetoka salama kwenye haya mambo 4, hakuna. Ukiona ya kwanza umebanwa, jiwekee tiki kimoyomoyo. Baba na mama ama wambea fulani wakaja wakaambia, usije ukadhani huyo ni baba yako na ni mama yako. Wewe ni wa kufikia. Halafu na wewe ukajikagua vidole na kucha, unaona hufanani na huyo anaitwa baba. Halafu ndo uko kwenye hiyo familia. Mchungaji, nilikuwa ninasoma gazeti moja, liliongea vitu vigumu kidogo. Likasema mwanaume akizaa nje ya ndoa lazima itajulikana. Huyo mtu akaendelea akasema, lakini wanawake wamezaa watoto wengi nje ya ndoa wakiwa kwenye ndoa, halafu baba zao, yani mume hajui ya kwamba huyu sio mwanangu. Nikasema toba. Akaongeza neno lingine akasema 49% ya watoto walioko kwenye ndoa baba zao sio baba wa ndoa, ila anayejua baba yake ni mama. Nikasema Yesu tusaidie. Sasa siko hapa kukwambia ukirudi ukaanza kukagua kope. Yaani ndio imekuwa hivyo, pokea. Na ili lisikusumbue sana, hili liambie inawezekana mhubiri alikuwa anazungumza vya kwao, sio vya Bwana Yesu asifiwe. Fikiri uliambiwa maneno ya namna hiyo. Ulizaliwa kabla ya ndoa. Ngoja nizungumze mambo machache kwenye hiyo kona. Unajua ina changamoto zake. Halafu inawezekana mama ndo alikuwa form 2 au form 3. Mpaka leo maana yake alifukuzwa shuleni. Jambo la kwanza. Aliporudi nyumbani, usije ukadhani baba na mama wakasema afadhali umetuletea mjukuu. Alitimuliwa. Inawezekana ulienda kwa shangazi kulelewa au kwa bibi. Halafu kanisani akina mchungaji wakasema umejitenga mwenyewe. Marafiki zako ambao ndio walikuwa company ya kwako wakamwambia sasa wewe sio dada tena, wewe ni mama, hupaswi kuwa miongoni mwetu. Kwa akafika mahali mama yako akajikuta kama vile ametengwa kama kwenye kisiwa. Halafu sikiliza, ndani ya tumbo lake amekubeba wewe. Halafu sio siku moja wala wiki moja, ni miezi 9. Fikiri pamoja na mimi. Ulipokuwa tumboni na ametengwa na kila moja, aliwaza nini juu yako? Usinipe majibu mimi. Kila anapopita ananyoshewa vidole na kuchekwa. Kila mtu aliyekuwa rafiki amemtenga. Hakuna anayemtia moyo kwenye hilo. Halafu na yeye akasema siitoi hii mimba mpaka nitakapofikisha miezi 9, halafu nitazaa. Hiyo ni aina moja. Lakini kuna wengine humu ndani mmezaliwa kwa neema. Mimba zenu zilitakiwa ziwe zimetolewa, ulidunda mpaka miezi 9. Kwa hiyo hata kuonekana kwako ni neema tu ya Mungu. Binti moja form 3, mama yake akamleta akamwambia, mtumishi, naomba ukaa naye. Nimekaa naye nazungumza, anapendaga kuniita teacher. Akamwambia teacher, nisikudanganye, kweli mimi ni mjamzito. Akamwambia miezi mingapi? Akamwambia huu ni mwezi wa 8, bado mwezi mmoja. Akasema rafiki, lakini wacha nikwambie teacher, Kama ni mimba yenye kiburi, hii inaongoza. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema nimejaribu kutoa mara 9, zote zimedunda. Akasema nadhani kikizaliwa kitazaliwa na upara. Yaani amechukia hiyo mimba kiasi ambacho hatamani hata kumwona huyo mtoto. Halafu fikiri anapokuja kuzaliwa ndio wewe. Sije ukadhani ni jambo rahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe aina ya pili. Baba na mama kwenye ndoa walitamani jinsia nyingine. Akina mama walioenda leba wanajua. Unajua ukishafika hospitalini, asante Mungu siku hizi kwamba kuna mashine unaweza kugundua jinsi ya mtoto akiwa tumboni. Samani wana saikolojia, nikisema jinsia watasema nimekosea. Sasa fikiri kipindi cha zama za kwako, inawezekana kule ulikozaliwa, ninajua hapa sio kwenu, kule na Namtumbo na Ngurukuru, kule Nyaishozi na Kapanya. Sijifanye nyewe ni wa hapa, nyewe wakuja wote. Sina uhakika kwamba hizo mashine zipo. Kwa hiyo mama na baba wanakuja kugundua wewe ni wa kike ama wa kiume baada ya kuzaliwa. Na ndio maana simu inapopigwa na mama, baba fulani nimejifungua, swali la kwanza linakuwaga ni nini? Afadhali. Umewahi kujiuliza kwa nini mtoto gani? Matarajio. Kuna matamanio, kuna mangojeo ya aina ya jinsi fulani ya mtoto inayotarajiwa kuja. Ngoja nikupeleke taratibu. Sasa fikiri pamoja na mimi. Mtoto wa kwanza alikuwa wa kike. Wakasema asante Mungu umetupa mtoto wa kike. Akaja wa pili wa kike, wakasema he, tena. Akaja watatu akasema mtoto gani? Akasema jike, sio mwanamke tena, jike. Fikiri wewe ni mtoto wa nne kuzaliwa, wakati tayari watatu aliitwa jike, sio mwanamke tena. Ninakwambia inawezekana mama ametoka leba hospitali, amekodi Uber, anafika nyumbani hamkuti baba, baba ameenda kwenye migomba au msituni. Anampigia simu, baba fulani amekuja anahitaji hela, anambia nimeweka juu ya kabati. Kwa nini? Umeleta mtoto ambaye alikuwa hana matarajio naye. Halafu fikiri huyo mtoto aliyezaliwa ndio wewe. Na hii wala huhitaji kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Angalia waliokutangulia. Waliokutangulia ni jinsia ipi? Turudi hata kwa jinsia ya kiume. Wa kwanza wa kiume akasema tumepata wa kuchunga ng'ombe kama wewe ni wa kule kaskazini. Wa pili wakasema he, tena. Watatu akaambia mtoto gani? Dume. Na wewe unajua madume sio wanadamu, ni wanyama. Sasa fikiria wewe ni wanne ama watano, mfululizo wa jinsia ile ile moja ambayo familia hiyo imepata. Haukupokelewa kwa mikono miwili kama unavyodhani. Wafanyeje? Wamekulea hawa watoto, ndio inafikaga mahali kitoto kinalia mpaka kinadondoka kwenye kitanda, anambia kilizi wewe. Amechoka na wala hakutarajia kupata mtoto wa jinsia hiyo. Ukiona umepona hapo, subiri ya tatu. Niendelee. Angalia, fikiri ulizaliwa kabla ya kaka ama dada hajamaliza kunyonya. Mama yuko katikati ya korasi ananyonyesha, na anyonyaye ndio yuko kwenye korasi ananyonya kuliko maelezo. Anajua hapa ndipo nimefika. Halafu ghafla mama anasema, hey, mbona sijielewi? Kwanza zile hisia za kujua kwamba ana ujauzito hakumwambia baba. Alienda kimya kimya hospitali, na hata alipoambiwa mjamzito hakwenda kusema siku hiyo hiyo. Anajiuliza, ninasemaje? Ninamwambiaje? Ninaanzia wapi? Na saa zingine wengine walipitiliza kimya kimya, kaharibu mimba bila kumwambia mwenzi wake, na wengine wako hapa. Sasa tuache huyu mama aliyetoa mimba, tuje tuzungumze na wewe uliyepata neema ukaendelea kukaa kwenye tumbo miezi 9 kwa kumnyang'anya aliyekutangulia nyonyo. Athari ziko mbili, wanasaikolojia wanaweza kutusaidia na nyingine ya tatu. Cha kwanza, wewe na aliyekutangulia hamwezi mkakaa kwa kupatana hata siku moja, kwa sababu ulimkatisha maziwa kabla hajamaliza kunyonya.
Kama nadhani natania, nenda. Na hii wala huhitaji kuingia diploma ili uelewe. Angalia mmetofautiana miaka mingapi na aliyekutangulia. Ukiona haihesabiki miaka mingapi imekaa kimiezi miezi, ujue umo. Lakini angalia jambo la pili. Wazazi inawezekana waliitisha kikao. Baba kamlaumu mama na mama kamlaumu baba. Lakini mwisho wa siku akasema tunaificha wapi aibu hii? Maana yake haukutazamwa kama mtoto, ulitazamwa kama fedheha, kama aibu. Yaani watu wakituona kule mtaani wanasema hawana speed governor. Yaani yule bado ananyonya, na hata hospitali inawezekana mligoma kwenda kliniki, lakini kabidi mlazimike. Na manesi walitukana kila aina ya matusi, halafu mama kayabeba kifuani, halafu wewe umekaa tumboni. Kwa hiyo kila tusi ambalo mama alikuwa anatukanwa, anasema situkanwi kwa sababu ninatakiwa kutukanwa, ninatukanwa kwa sababu ya huyu niliyembeba tumboni mwangu. Nizungumze hii itakusaidia. Nafsi ya mtu ni mtu mzima toka siku ya kwanza anatunga mimba. Kwa hiyo anasikia toka siku ya kwanza anatunga mimba. Fikiri ulisikia taarifa zipi ulipokuwa tumboni miongoni mwa hizi aina tatu za ujauzito ambao wewe ni miongoni mwao. Kuna watu hapa walisikia kwamba hii mimba wacha tukaitoe. Na kuna watu si tu kwamba walipanga, mlitolewa lakini mligoma. Halafu upo sasa hivi uko chuoni. Ni kweli Mungu amekupigania, lakini kuna mahali huwezi ukavuka bila neema ya Mungu. Niseme ya tatu, ya nne ya mwisho, halafu nikupe tafsiri ya haya mambo yote manne. Fikiri baba na mama wamefika mahali wakasema inatosha. Kama ni mchanganyiko wa kike na wa kiume wamepata wa kutosha, wakasema sasa inatosha. Kama ni kutafuta, walikuwa wanataka wa kike, wametafuta we, wameishia wa kiume, wa sita wa kiume, sema inatosha. Kama ni wa kike hivyo hivyo, wakasema sasa inatosha. Wakakubaliana baba na mama, inatosha, wacha sasa tumwachie Mungu haya mengine. Halafu kapita mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa sita, wa saba, ndi. Ukitaka kujua umu, angalia wenzako wamepishana miaka mitatu minne, halafu wewe tofauti miaka 7. Unauliza mama kulikoni? Anaambia hebu nenda jikoni kaangalie kama kuna kiporo cha ubwabwa, ujue umo. Unaambia kwani ulikuwa unaumwa? Akaambia wewe mtoto nyamaza. Manake kiuhalisia hatukutarajia uje. Kimpangilio wetu haukuwa kwenye budget. Kimfumo wetu haukuwa kwenye ratiba. Tafsiri yake ni nini? Upo tu, ulitokea bahati mbaya. Sasa kimoyomoyo, wale ambao wamegundua kwamba wako kwa bahati mbaya, kimoyomoyo nyosha kidole kimoyo. Unisikilize sasa baada ya utangulizi huo. Ningetamani niseme mpaka 7, lakini wacha iishie hapo. Angalia, watu wengi walipoambiwa taarifa hizo za namna walivyozaliwa, walijiona wao wamezaliwa kwa bahati mbaya. Hilo likazalisha hali ya kujidharau ndani ya mioyo yao na kujiona wao hawafai tena. Na wakati mwingine wakakata tamaa kiasi ambacho nafsi zao zikainama. Lakini kipengele cha pili anasema mazingira hayo, hata wanapopita kwenye vipindi vigumu na vizito, kwenye majaribu na mapito, kwa kule kujiona kwamba walizaliwa kwa bahati mbaya, wanaona maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya shida ni halali yao, ni sehemu ya maisha yao, ni haki ya maisha yao, na wanaona hivyo ndivyo tulivyo. Kumbuka kichwa cha somo kinasema bila kujali ulizaliwa kwa namna gani.
Usikubali kujidharau ama kudharauliwa kwa misingi ya namna ulivyozaliwa. Ziko familia, jamaa ama jamii za watu ambao mtu anapozaliwa nje ya ndoa ama kabla ya ndoa, kuna majina mabaya anaitwa. Kuna namna ambavyo huyu mtu anadharaulika, na saa zingine hapati hata haki ya kuweza kupewa haki kama watoto wengine. Anajikuta kwenye familia anatengwa, anafedheheshwa, anatukanwa na kusemwa maneno mabaya, na saa zingine hata haoni kesho yake inakuwaje. Wakati watoto wa kwenye ndoa wanapelekwa shule, yeye hapati hiyo nafasi. Wakati watoto wengine wanaambiwa hii tukifa ni mali yenu, yeye haambiwi hayo maneno. Wakati watoto wengine wanataja habari za baba na mama wakiwapo, yeye inawezekana hamjui baba aliko. Alikataliwa, hakujua ya kwamba atazaa mtoto wa namna hii. Alipojua ya kwamba kuna mimba ama kuna aina hii ya mtoto, akakimbia akamwacha. Kwa hiyo amelelewa na kukua katika namna ya shida na tabu, hajui upendo wa baba ukoje. Sikiliza vijana mlioko huku ndani, masuala ya kuzalisha mabinti alafu mnakimbia, kwanza sio ujanja, ni dhambi kama dhambi nyingine. Wamenuna. Lakini na nyinyi mabinti, masuala ya kuanza kuingia kwenye mahusiano yanayopelekea masuala ya tendo la ndoa kabla ya ndoa ni kujiingiza hatarini. Mnawatesa watoto watakaozaliwa. Msijifanye nyie mko salama. Angalia walivyonikunjia ndita. Kwa sababu sije ukaona kwamba kuna mtu yuko halali hapo. Mtu tumekuja hapa fesia tayari umeshajiingiza kwenye mahusiano. Ninakumbuka tulipokuwa nadhani mwaka sehemu ya pili ya mwaka wa kwanza, kwa nakaa holi tu pale. Binti mmoja ameingia tu form 2, kachangamkiwa na third year. Anajua yeye ni mzoefu hapa chuoni, akamdanganya danganya, akaingia kwenye mahusiano. Anaingia mwaka, no, ilikuwa ni mwaka wa pili. Yule binti anaingia mwaka wa pili, yule kaka anaingia mwaka wa tatu. Walipokuja first year wengine akachagua mwingine akaachana na yule. Na ghafla akampeleka nyumbani, wakamvalisha pete, akaanza kulipa mahari. Aliyetangulia anakuja kushtuka, mwenzake amevalishwa pete. Ninakumbuka alipanda kule juu ghorofa 11, tuliokota nyama. Haujaja kutafuta mahusiano, umekuja kusoma. Nimeona amina zilipo ndogo mchungaji. Hapa naona navunja chumba za watu. Fanya kilichokuleta shule. Si unaona eh? Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu mioyo imetikisika kama vile mdundiko. Unasema nini? Ndio vilivyokuleta hivi? Ndio. Yako mambo muhimu mawili niyazungumze, alafu nione ninahitimishaje. Angalia, jambo la kwanza katika hayo niliyokwisha kuyasema na kuyaainisha. Kumbuka, bila kujali wazazi wako wanakuona kwa namna gani, kwa namna ulivyozaliwa, jamaa, ndugu na ukoo wako wanakutaja kwa jina gani, unisikilize, Mungu huwa hana bahati mbaya. Nilidhani nimeeleweka, kumbe sijaeleweka. Narudia tena, Mungu huwa hana bahati mbaya. Baba na mama wamekuona ni bahati mbaya. Inawezekana na ndugu zako wamekuona ni bahati mbaya, na wewe mwenyewe umeona kwa namna ulivyozaliwa ni bahati mbaya. Ajenda nilionayo jioni na usiku wa leo ni kwamba Mungu wetu huwa hana bahati mbaya. No matter ameruhusu uzaliwe kwa namna gani, ana mpango na wewe. Hawajaelewa hili jambo. Unisikilize ili uelewe vizuri. Angalia Injili ya Yohana 4 mstari wa 24. Injili ya Yohana 4:24. Anasema Mungu ni roho. Hebu sema Mungu ni roho. Hata kama umenuna sema Mungu ni roho. Anasema na hao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nilichokuwa ninakiwinda ni kile kipengele cha kwanza kwamba Mungu ni roho. Mchungaji wangu aliyenifundisha kipaimara kaniambia, Kama Mungu ni roho, yuko hapa na mahali popote ulimwenguni, wakati na majira yote. Hicho ndicho kinachomfanya aitwe Mighty Jehovah. Hakuna kiumbe kingine chini ya jua kinachoweza kujidhihirisha kwa kiwango hicho. Twende taratibu. Kwa hiyo kama yuko hapa na mahali popote wakati wowote, wakati baba na mama huyo aliyekufanya uzaliwe kwa namna hiyo wanashiriki kwenye hilo jambo, iwe ni nje ambalo lilikuwa ni dhambi, wacha niseme Mungu alikuwepo. Najua umenuna kwa sababu wewe huamini ya kwamba alikuwepo. Jambo la pili, alikuwa anaona. Jambo la tatu, alikuwa na uwezo wa kuzuia. Kwa nini aliruhusu uzaliwe kwa namna hiyo? Wakati yeye ni roho, ana uwezo na alikuwa na uwezo wa kuzuia. Kwa nini aliruhusu uzaliwe kwa namna hiyo? Narudia tena sentensi yangu, hanaga bahati mbaya. Achilia wanadamu wanavyotazama, yeye hana bahati mbaya. Wacha niliweke kwa namna hii. Kuna vitu chini ya jua unaweza usije kuvitumia mpaka unakufa, ukavidharau, ukavibeza kwa sababu havina matumizi kwako, lakini aliyekiumba na sababu. Unaona msivyonielewa, au ndo mmeanza kulala kwa sababu mmetoka kula ubwabwa? Unisikilize hii ajenda. Tulienda Zanzibar, tulipata neema ya kwenda huko miaka 4 au 5 imepita. Kijana mmoja akanifuata tulipotoka kwenye ibada, tunaenda ofisini kwa mchungaji. Kaambia, mtumishi, nina shida. Kaambia, una shida gani? Kaambia, si unaona? Nikamwambia, mimi sio mbashiri, sema una shida gani? Akaambia, mimi mfupi. Umesikia hiyo sentence? Nikajua hapa muujiza wa kutoka mfupi kuwa mrefu unahitajika. Nikaambia ehe. Akaambia, ninadharaulika sana, hata familia yangu hainijali, wananicheka. Saa zingine tukiwa na vikao vya familia wananiita bata. Alipotaja lile neno bata liligusa moyo wangu kwa namna ya tofauti sana. Nikamwambia, kwa unataka nini? Nikamwambia, ninaomba uniombee Mungu anitie nguvu. Nikajua amekata tamaa kutokana na namna alivyo. Sasa sijajua hapa, sijajua siku hizi mnakula wapi kitimoto. Mnakula wapi kitimoto? Kule kwetu tunakula majumba sita pale darajani. Oh, I say. Kitimoto ya ajabu. Nyie mnakula wapi huko? Sinza eh? Nimesikia watu wanasema si wapi? Manzese. Afadhali mama ulikuwepo umesikia. Mawasiliano kona gani hiyo? Wamepiga chenga. Nikaambia watu wa Dar es Salaam wakitoka kwenda kwenye mtoko wa kula misosi tofauti na kafeteria ya Manzese, wanasema tulikuwa kula. Msijifanye hamjui bwana. Fadhali rafiki yangu umenisaidia. Tulikuwa kula bata. Saa hiyo amekula nyama choma ya mbuzi na ndizi, ama na ugali ama na ubwabwa, lakini anayetajwa ni bata. Umewahi kujiuliza kwa nini? Nikasema kwa tafsiri hiyo dogo, bata Dar es Salaam amepewa hadhi ya kiwango cha juu kupita aina yote ya vyakula. Akasema unamaanisha nini? Nikamwambia subiri kidogo. Nikamwambia Dar es Salaam kuna nyakati za mafuriko. Hakuna ndege yoyote, mnyama, hata binadamu anayeombea mafuriko Dar es Salaam. Hata walioko Oyster Bay, mafuriko yakija hayachagui kona. Nikasema bata anapoona kuna manyunyu ananyosha mbawa zake, anakagua na miguu yake. Kwa nini? Mafuriko kwa bata ni fursa. Hawajaelewa. Wewe unahangaika upeleke wapi magodoro? Bata kizama akiibuka ana samaki. Anaenda ng'ambo ya pili anakula, akirudi anachura. Wewe unahangaika nitalala wapi? Bata anatafuta aina gani ya chakula ale. Akaambia unamaanisha nini? Nikamwambia sikiliza, mtu yoyote anapokutazama akakudharau ni sawa na msomaji anayekagua thamani ya kitabu kwa kuangalia heading. Nikamwambia usiruhusu mtu akakudharau kwa kukutazama kwa nje. Wewe ni mtu wa maana kuliko maandishi yanayokuonyesha kwa nje. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba kwa bahati mbaya.
Usije ukakutana na mtu mfupi ukasema siku hiyo Mungu alikuwa amekosa nyama na mifupa. No, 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 no. Subiri wakati wa kuchukua vitu vilivyoko vunguni mwa kitanda. Wakati wewe unapinda mpaka mgongo unauma, yeye akiingia ametoka na sendosi za kwako. Anasema sikiliza sister, shika sendosi za kwako. Usimdharau mfupi, ana faida ya kwake. Usije ukamdharau mrefu ukamwita ngongoti. Subiri wakati wa kuchukua vilivyoko kwenye dabodeka. Wakati wewe unahitaji sturi, yeye akituma mkono amekuchukulia kaunta bukula kwako, anakuletea. Usije ukamdharau mtu chini ya jua. Usije ukakutana na mnene ukasema wewe ni tipwa tipwa, Mungu amekujazia nyama. Subiri kitasa cha hosteli kifyatuke. Ninakwambia akiegamia, mmefunguka, mmekula na ubwabwa. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukamdharau mwembamba ukadhani siku hiyo Mungu aliishiwa nyama. Subiri moto ukolee kwenye hoseri, halafu kuna uchochoro umebaki. Ninakwambia ataenda ng'ambo ya pili kwenda kuita fire. Hakuna mtu aliyeumba kwa bahati mbaya. Kila mtu analo kusudi alilolibeba. Kila mtu amebeba jambo ndani yake. Wacha nirudie kusema, ninazungumza na watu waliobeba kusudi la Bwana. Wacha watu wakuite ni wa bahati mbaya, aliyekuumba amekubebesha jambo. Wacha watu wakudharau kwa sababu hutoi hela za harusi, aliyekuumba ana kusudi na wewe. Hata kama maksi hazijafika kwenye testi za kwako, ninalotangaza usiku wa leo, wewe umebeba kusudi la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia dogo, ukiona wanakudharau mwambie wala sikujiumba, wala sikuomba nizaliwe. Ninajua kuna watu hapa wangepata hiyo neema ya kuombwa wazaliwe wapi, wasingekubali kuzaliwa Tanzania. Kuna watu hapa wangekuwa wa China sasa hivi wangekuwa nazungumza huha. Umejikuta umezaliwa Tanzania. Kuna watu hapa Mungu angewapa nafasi ya kuchagua taifa, wasingekubali kuwa wa Tanzania. Lakini umejikuta umezaliwa Tanzania, una akili timamu, unagundua wewe ni Mtanzania. Wacha nitangaze jioni ya leo, haujaletwa Tanzania kwa bahati mbaya, wala hujaja Tanzania kwa ajili ya kuja kuzubaa. Kunalo jambo Bwana amelishikamanisha na wewe. Wacha nitangaze jioni ya leo, Bwana amekushikamanisha na kusudi la kwake. Pigie Bwana makofi ya shangwe na kushukurani. Sikiliza, hata kama mambo yako hayajafanyika ulivyopenda, umebeba kusudi la Bwana. Hata kama akili zako zimegota, zimefika mahali hazioni unaenda wapi, umebeba sababu ya kimungu. Hata kama familia yako imekudharau, wewe umekuwa ni mtu wa maana usiokuwa wa maana kwenye kona yoyote. Haukujileta mwenyewe, aliyeingia gharama kukuumba amekubebesha kusudi. Wacha nirudie kusema, nimeumbwa kwa kusudi la Bwana. Hata kama nywele za kipilipili, nimeumbwa kwa kusudi la Bwana. Wacha nirudie tena, hata kama unaniona ni kimbaumbau, nimebeba kusudi la Bwana. Hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya. Acha wazazi wakuone ulikuja kwa bahati mbaya. Acha ndugu zako wakutaja ulikuja kwa bahati mbaya. Acha watu wengine wakuseme ulikuja kwa bahati mbaya. Waambie sikujiumba, aliyeniumba nalo jambo. Ukitaka kujua, rudi kwa Bwana kwa magoti. Mwambie Bwana, kwa nini umeniumba? Ninakuambia ukijua umebeba nini, hautaka ujidharau hata siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Ajenda ya kwanza, Mungu hana bahati mbaya. Jipige pige kifua, sema Mungu hana bahati mbaya na mimi. Rudia tena, Mungu hana bahati mbaya na wewe. Hata kama una sapu kadhaa, sema Mungu hana bahati mbaya na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, oh Yesu. Muda wewe muda wa chuo wewe. Hivi kwa nini unakimbiaga? Kwa nini muda wa chuo unakimbia kuliko mahali kwingine kokote? Yes. Jambo la pili, usije ukafanya makosa wanayofanya wengine, kujidharau ama kukubali kudharaulika kwa namna hiyo uliozaliwa. Kwa nini? Anayejua na aliyebeba kesho yako sio mtu, ni Mungu muumba mbingu na nchi. Anayejua uendako sio mwanadamu, ni Baba yetu peke yake Jehova. Kwa hiyo usidharau leo yako Na jana yako ambayo imekufikisha mahali pa leo pa machozi, tangazo nililonalo, iko kesho yako iliyo bora. Na ndio maana niko mahali hapa kukukumbusha kwamba Mungu kukufanya wewe mtu wa tofauti. Wale waliokuwepo jioni niliwaambia kwa sehemu, kukufanya wewe mtu wa tofauti haihitaji nguvu za kusukuma sayari inayoitwa dunia. Haihitaji kitu cha namna hiyo. Mungu kukufanya wewe msaada kwenye familia na taifa na kanisa hahitaji miaka ya nusu karne ili aweze kukufanya wewe ni mtu wa tofauti sana. Haiko hivyo. Na ndio maana Daudi ameamka asubuhi ni mchunga kondoo. Ndugu zake akina Shama wanaambia dogo, leo malishoni na hakikisha unaenda kuchunga. Anashangaa wenyewe wananyosha nguo zao kama walikuwa na pasi, wanaenda mtoni wanasugua miguu yao. Anauliza akina braza, mbona hamniambii mnaenda wapi? Ambia sikiliza, wewe nenda malishoni. Hakuonekana ana hadhi, hakuonekana ana sifa, ana vigezo vya kuhusika kwenye tukio maalum ya kupokea mzee Samuel aliyekuja kwa ajili ya kumpaka mtu mafuta. Daudi ameenda machungani. Kama umekulia kijijini kama mimi, amevaa rubega. Sema rubega. Sasa nyie .com inawezekana mfahamu, sisi LCLP tunafahamu rubega. Inafungwa upande mmoja, halafu ndani ni full suti. Ukikimbia hapo rubega inarudi nyuma, halafu unakuwa kama vile unapiga kengele ya kuingia kanisani hapa. Daudi yuko machungani, kaka zake wamepangwa wa kwanza mpaka wa saba, wanasubiri nani atadondokewa na kura ya kupakwa mafuta. Wamekaa hekaluni. Mzee Samuel anawaambia mzee Yese, niletee mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Analetwa wa kwanza. Mungu anasema Inaonekana mzee Samuel kuna wakati alitaka kujaribiwa. Alipomuona firstborn ni giant, ana misuli, akamtazama kwa namna akamwambia, yamkini huyu ni Masihi wa Bwana. Mungu akasema, sikiliza Samuel, aliyekutuma sio wewe, ni mimi. Sikumchagua huyu. Akaja na wa pili na watatu na wa nne. Mwishoni benchi zima limeisha. Mzee Samuel akageuka kwa mzee Yese akamwambia, watoto wako ni hawa tu. Angalia namna ambavyo hata baba alikuwa ameamua kuikanyaga CV ya mwanae. Akamwambia mzee, labda kama hujaangalia vizuri, hao ndio ambao nimeona mimi wanafana, ndio maana nimewaleta kwako. Kibinadamu mimi sio viatu. Kama uliniambia unatamani mtu miongoni mwao apatikane mfalme, hebu rudia tena, inawezekana umekosea. Akamwambia no, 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 no. Ninakuuliza swali hili hujajibu. Ndio hawa tu. Akamwambia sawa mzee, yuko mmoja lakini ndo mdogo. Teke la kwanza kwa Daudi, lakini pia ni mwekundu. Yeye ndiye mchunga kondoo. Tafsiri ambayo alitaka kuimaliza mzee Yese kwamba huyo sidhani kwamba anaweza akakufaa kwa kile ulichoniambia unakuja kukifanya. Mzee Samuel akamwambia, sikiliza, hatuli, hatukai, hatunywi mpaka huyo uliyemsema akaletwe. Angalia kilichotokea. Biblia haisemi wazi, lakini mchungaji unaweza ukanisaidia baadaye nikitoka. Ninachojua mzee Yese akamwambia, sikiliza Shama na wadogo zako, kimbia kamtafuta Daudi, si mnajua alikoenda. Kumbuka saa hiyo wamevaa suti, kama walikuwa wamening'iniza na tai, wametumwa kwenda kumuita aliyedharauliwa asubuhi. Hivi unaona ambavyo hujanielewa? Unajua tafsiri yake ni nini? Mzee Samuel akamwambia, sikiliza, hapa mimi siondoki madhabahuni mpaka mumlete. Akapigilia msumari. Maana yake waliondoka kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Fikiria, ndo yuko Manzese. Yeye anaambia, we, rudi. Halafu anashangaa tai zinaning'inia zinarudi nyuma. Anaambia brother, kulikoni? Kuna msiba nyumbani. Ambia Daudi, acha kondoo, huku kuna jambo. Wacha niseme usiku wa leo, inawezekana umedharauliwa sana, umebezwa mno, umetengwa sana, umeonekana ufai. Ninatamani nitangaze, usiombee hao waliokudharau wafe. Utakosa mtu wa kuja kusherekea harusi yako. Utakosa mtu wa kuja kushuhudia leba utakapokuwa umejifungua. Utakosa mtu wa kuja kusimama nyuma yako.
Kiswahili cha wanasiasa, utakosa wapambe. Angalia, asubuhi wamempiga mateke, mchana ulipofika amekuja kuitwa, amepelekwa madhabahuni na escort ya ujumbe kutoka madhabahuni. Ninakwambia ni kweli umedharauliwa, ni kweli umedhalilishwa, ni kweli umebezwa, ni kweli ulizaliwa baba na mama hawakupanga uzaliwe hivyo. Ninakwambia Bwana kukuinua na kukuketisha na wakuu wala hahitaji nguvu nyingi. Anasema humuinua mnyonge toka mavumbini, humuinua mnyonge toka jaani, na akawaketisha pamoja na wakuu. Nirudie kusema Bwana asifiwe. Niseme tena Bwana asifiwe. Sikiliza, hapo sio mwisho wako, safari bado inaendelea. Angalia alipofika Daudi na rubega. Kumbuka wachungaji, ile rubega ndo tunatumiaga kubebea pia kondoo akizaa ndo tunabeba. Kwa hiyo uwe na uhakika rubega ya Daudi kwanza ilikuwa na ramani za Afrika, ulimwengu na dunia nzima, namba moja. Lakini cha pili, ina kila harufu ya kule, kwa sababu kuna nyakati inabidi ulalie rubega mahala ambako kuna kinyesi cha kondoo na ng'ombe, namba mbili. Lakini namba tatu, Daudi hakwenda kuoga, uwe na uhakika, plus kijasho na kikwapa. Halafu saa hiyo ndo amesimama madhabahuni, halafu akina Shama waliotarajiwa na kutegemewa wamesimama nyuma, wanashuhudia aliyedharauliwa asubuhi, aliyekuwa mchunga kondoo asubuhi, aliyebezwa na kusimangwa asubuhi, alinyoshewa vidole vibaya asubuhi, sasa anapakwa mafuta. Yaani bahati mbaya sana hujanielewa. Yaani ninazungumza na mtu mmoja hivi ambaye wakati fulani inawezekana hata kuja kukuona tutahitaji appointment ambayo inaweza ikachukua miezi kadhaa. Wale wanaopanga kwenda kuwa wafagizi, hii haiwahusu. Ninazungumza na wale walionielewa ya kwamba Mungu kukuinua hahitaji kutumia nguvu, hahitaji kutumia ubouncer kama wa wale wa bouncer. Yeye without power, with no power, something so special can happen to you. Na ndo maana kwa namna na kwa jinsi yoyote, bila kujali hata kama jioni hukupata chakula, bumu limeanza kwenda down, uwe na uhakika bado wewe ni mtu wa maana mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niseme mfano wa mwisho. Ngoja niseme mfano wa mwisho. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo. Mai kusoma habari zake. Huyu mtu alipoota ndoto amewashirikisha ndugu zake, wakachukia. Hata baba yake kuna wakati akamwambia, "Hey, dogo, nyamaza kimya. Inawezekanaje mwezi, jua, mwezi na nyota zote zikusujudie wewe?" Akamwambia nyamaza kimya. Yusufu akajiona kama vile yuko mahali alipeleka ujumbe usiostahili. Na kitu kingine kilichomfanya Yusufu asipendwe na ndugu zake, kila ajenda iliyojadiliwa kwenye malisho lazima ifike kwa baba vile ilivyo. Alikuwa hafanyi editing. Ndugu zake walimuita chaumbea. Kwa wakiwa na kikao hawakukubali yeye awepo. Kwa hiyo issue ya kusema ya kwamba huyu bwana ndoto ilikuwa by the way, lakini msingi ni kwamba alikuwa hawezi kubaki na siri moyoni iliyosemwa kule polini. Nilikuwa namsoma mwanasaikolojia mmoja atanisaidia mchungaji, akasema wamama wana sifa kubwa tatu. Cha kwanza, wana uwezo wa kuzungumza maneno 24,000 kwa siku. Wamama oye. Jambo la pili, wamama hawawezi kustahimili kukaa na siri moyoni, lazima tamwambia hata kama nema. Sasa nilipoambiwa, niliposoma hivyo ikabidi niende kukagua kwa mke wangu nianze kucheki. Angalia, mnaweza mkawa mmetoka kazini pamoja, mkifika nyumbani naambia nikupikie chakula, naambia sasa nimekula wapi wakati tumeshinda wote? Anachotaka umwambie ndio. Sasa hivi tuna miaka 10 na ngapi rafiki? 17. Wow. 17. Anajua hata saizi ya ubwabwa na ugali ambao akikata anajua anashiba. Lakini kuna nyakati anaweza akapakua afa anatazama usoni. Nikuongeze. Unaambia, yani miaka yote hiyo bado hujajua saa mpo ya kwangu mpendwa. Anachotamani umwambie nini? Ndio. Juzi juzi kukawa kumepita ndege angani. Akaniuliza, hiyo ni ndege helikopta? Nikamwambia ngoja niwapigie simu.
Lakini kuna wakati mnaweza mkawa mmelala chumbani, akasikia kitu nje kimelia, ndi anakuambia baba, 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 hivi ni nani huyo nje? Nikaelewa kwamba kumbe 24,000 ipo. Kwa hiyo sasa hivi hata akipata safari lazima nimtengee saa yake. Anaambia unajua nilikuwa napita hapa, nimejigonga, nimejikua, niambia he, pole sana, he kingine nikapita hapa, nikafika mahali atajieleza ili mradi kupunguza 24,000, kwa sababu usipopunguza 24 mchungaji, kesho kuna kiporo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua Yusufu alipata wapi, lakini alikuwa na hicho, hawezi kubeba siri. Wakamwita chaumbea. Na alipoota na ndoto ya kwamba atawatawala ndugu zake, wakajisikia hasira. Siku moja ameenda kuwafuata machungani baada ya kutumwa na baba yake, wakasema chaumbea amekuja, wacha leo tummalize, asitusumbue huyu. Walipanga kumuua. Kaka yake Reuben akamwambia no, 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 msimuue, mtumbukizeni kwenye birika, akilenga kumuokoa baadaye. Walipomtumbukiza, angalia, kila mahala ambapo mbeba maono anapita, Mungu hawezi akaruhusu kufa mpaka maono uliyobeba yametimia. Walipotarajia ya kwamba watayazika maono ya Yusufu kwenye birika, Mungu akawaleta Waishmaeli from nowhere. Na Waishmaeli hawakujua wamembeba waziri mkuu, walijua wamembeba bidhaa. Ni goods ambayo wanaenda kuiuza mahali. Hawakuipa thamani. Wamemuuza kwa Potifa. Potifa hakujua kwamba amenunua waziri mkuu ajaye. Sasa shida yake wewe hutaki kunielewa. Nimesema hakujua amemnunua waziri mkuu ajaye. Shida yako wewe, malengo ya kwako ni kuwa diwani. Ninazungumza na waziri wakuu wajao. Ninareweka kwenye hiyo ajenda. Angalia, mkewe akamtazama kama changudoa wa Manzese. Akamwambia no, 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 haiko hivyo. Akakimbia kwenye hilo jambo. Akakamatwa, akapelekwa gerezani. Ndoto zake zikafa. Sisi ndo tunajua ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Vaa viatu vya Yusufu. Alifika mahali akajua sasa ndio mwisho. Siwezi kukutana na ndugu zangu, siwezi kukutana na baba, hapa ndio mwisho wa maisha. Yuko gerezani kwa kesi ya kusingiziwa, tena kesi mbaya. Siku hiyo sijajua alikuwa anafanya kazi gani, amekata tamaa, nafsi yake imeinama. Anashangaa msafara wa magari ya namba za Ikulu umeingia gerezani. Oh, hawajaelewa hawa watu. Sikiliza, namba za Ikulu hazina hiyo T ya kwako. Msafara wa namba za Ikulu zimeingia, na kwa sababu yeye alikuwa nyapara, manake inawezekana alipochungulia akajua inawezekana mfalme, inawezekana amekuja kuniongeza kesi tena. Hawa jamaa hawajaridhika tu. Akashangaa kiongozi mkubwa anasema, Yusufu njoo. Akamwambia toba, inawezekana ndo anaenda kunimaliza kabisa. Akafika mahali pale kwa heshima akamwambia, panda kwenye gari hiyo, sijui zinaandikwaje namba za Ikulu, ukitaka kuuliza kawaulize wenyewe wahusika. Anaingia kwenye gari ya Ikulu, uwe na uhakika alikuwa hajakata kucha, hajanyoa nywele, ana vazi la magereza, sijui limeandika T Yusufu sijui na nani na nani na nani. Halafu anaenda Ikulu kwa mfalme. Angalia alipofika, anaambiwa habari ya ndoto, anatoa tafsiri ya ndoto. Ukisoma vizuri pale kwenye ile kona, alipomaliza alishuka kwenye kiti, anataka kurudi gerezani. Unajua kuna nyakati unaweza ukafungwa, hata ukifunguliwa hujui kwamba umefungwa. Kilichotokea, mfalme akamwambia, sikiliza, rudi kwenye kiti, order. Akamwambia, mzee, nimeshamaliza ndoto. Akamwambia, no, rudi kwenye kiti. Angalia neno analosema mfalme kwa aliyekuwa mfungwa asubuhi, anasema tumpate wapi mtu kama huyu, kama huyu ambaye roho na nguvu za miungu zi juu yake, tumpate wapi? Akasema, Yusufu, kuanzia leo, kwa namna ulivyotabiri hiyo ndoto, jina lako kuitwa mfungwa linafutwa kuanzia sasa. Biblia tu haijaandika mchungaji, lakini inawezekana kaambia, mvueni hayo mavazi, mvalisheni mavazi ya kiwango cha hadhi yake. Kutoka kuwa mfungwa asubuhi, analala jioni, ana ulinzi mpaka chooni. Within no time, bila kuchukua muda wala hakutumia nguvu nyingi. Sikiliza, umelingoja muda mrefu. Nani ajuaye ya kwamba usiku wa leo umebeba jibu lako?
Nani ajuaye maombi ya siku 14 yamebeba hatima yako? Nani ajuaye baada ya siku 14 hautakuwa wewe huyu tunayekuona leo? Usiniulize huwa inakuwaje. Usiniulize huwa inakuwaje. Kuna nyakati huwa vinatokea vitu ambavyo huwezi ukaeleza vinakuwaje. Ilipotokea kifo cha rais aliyepita, kulikuwa hakuna namna. Rais lazima makamu apande nafasi. Usiniulize itakuwaje kwako. Usiniulize. Kwa kweli itakuwaje sijui. Ila kwamba wewe Mungu anaweza kukufanya wa tofauti, hilo ni hakika na linawezekana. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Uninyunyiziaye maji. Sasa wacha tupate dakika kadhaa za kuomba. Nimeona watu wengi wana kiu ya kuomba, lakini tunawakatisha kuomba. Nitamani niongeze vitu vingine huko, lakini wacha tutumie dakika hizi kuomba. Hebu tumwabudu Mungu kwa huo wimbo. Unapoimba, funika macho yako. Lakini usijitazame kwa namna ulivyozaliwa. Jitazame kwa namna ya kesho yako iliyobeba ubora kuliko jana iliyokuumiza.
Haleluya. Haleluya.
Bila kujali umedharauliwa kiasi gani, umebezwa na kutukanwa kiasi gani, Mungu kukufanya wewe wa tofauti hahitaji nguvu wala hahitaji miaka kadhaa.
Haleluya. Haleluya.
Funika macho yako, tumwabudu Mungu.
Uninyunyiziaye maji
Yes.
wakati wa ukame,
Wakati ndio
uachi ninyauke, ona kupenda.
uachi,
Uninyunyiziaye maji Bwana, uninyunyiziaye maji
ndio
wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona nakupenda. Uninyunyiziaye, uninyunyiziaye,
jiachie mbele za Bwana, mimina moyo wako, jiachie mbele za Bwana, mimina moyo wako, mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa.
oh, wakati wa ukame, uachi, uachi, oh, Bwana Yesu nakupenda, Bwana nakupenda, oh, Yesu wangu nakupenda. Wewe ndiwe mnyunyizi, mnyunyizi, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu Yesu. Kweli Yesu nakupenda, sina mwingine, sina mwingine anayenifikiri sana ila wewe. Sijaona mwingine asiyeniacha ninyauke. Munyunyizi, oh, oh, nakupenda, nakupenda Bwana wangu, nakupenda. Sina mwingine ila wewe, sina mwingine ila wewe Bwana wangu, wewe munyunyizi wangu, munyunyizi, Bwana wangu, Bwana wangu, wa Yesu, wa Yesu, kweli Bwana nakupenda sana, sina mwingine ila wewe Yesu, ila wewe, ila wewe, mnyunyizi wangu, oh, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
Unisikilize, umedharauliwa sana, umebezwa mno, umekanyagwa na kubezwa, umeonekana wewe hufai si kitu.
Na mengine inawezekana ni chanzo cha madhabahu za familia na ukoo zimekukamata kiasi ambacho hazitamani uvuke mahali hapo. Ninatamani nenda mbele za Bwana, mwambie mimi hiki sio kiwango changu, hapa sio mahali pangu. Nimemwamini Bwana na sadaka ya msalaba, wala sio makafara na ng'ombe waliochinjwa kwenye madhabahu na kutusababisha tukamatwe kwenye maendeleo na mafanikio yetu. Nenda mbele za Bwana, jitatue, jipangue, jikung'ute, jifute mavumbi ya kila namna. Mwambie Bwana, ninajua nimedharauliwa kwa namna nilivyozaliwa, nimebezwa kwa namna nyingi sana, nimeonekana sifai na nimefika mahali moyo wangu umeinama, sioni tena kama kupo kufanikiwa, sioni kesho yangu iliyo bora. Ninakuja mbele za madhabahu yako e Bwana, uliyeibeba kesho yangu kwenye msalaba, uliyeibeba kesho yangu kwenye msalaba wa Golgotha. Bwana, ndiko ninakokuja. Ninatamani Bwana nione kesho yangu. Nimechafuliwa huko nyuma, nimetendewa mambo mabaya ya hiana. Baba, ninakata rufaa kuja mbele zako. Omba tena, omba tena, jiachilie mbele za Bwana. Mimina moyo wako, mimina moyo wako. Jitenge na kila vifungo, jitenge na kila madhabahu, jitenge na kila roho, jitenge na kila maneno. Alikuambia hautafanikiwa, walikuambia hautavuka. Mwambie Bwana yuko, ninakata rufaa kwenye madhabahu yako. Bwana, nitenge na hizo roho, ninavunja, ninaharibu kila madhabahu. Jehova, ninajua siko kwa bahati mbaya, nimeletwa, nimebeba kusudi lako. Omba tena, jiachilie mbele za Bwana. Ng'ang'ana kwa habari ya kesho yako, ng'ang'ana kwa habari ya hatima. Ombea kesho yako, ombea kesho yako. Jiachilie mbele za Bwana, ng'ang'ana na Mungu wako, ng'ang'ana na Mungu wako. Mwambie hapa sio mwisho, hapa sio mwisho. Ninayo kesho iliyo bora, ninayo kesho iliyo bora, ninayo kesho iliyo bora. Jiachilie ndio, jiachilie ndio, mimina moyo wako, jitenge na kila roho, kama sio kwako, kwa watoto wako. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu na jina la Yesu. Pangua, pangua kila vifungo, pangua kila vifungo, pangua kila minyororo, pangua kila minyororo, pangua kila kilichokufunga kwa damu na moto, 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 kwa damu na moto. Achia, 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 achia maisha yao, achia masomo yao, achia kazi zao, achia biashara zao, achia ndoa zao, achia familia zao, achia. Pambana, omba tena, omba tena, jiachilie mbele za Bwana, achilia moyo wako mbele za Bwana. Yale maneno uliyoambiwa futa, pangua kwa jina la Yesu. Zile madhabahu za ukoo, mizimu ya nyumbani, tuma damu ya Yesu na moto, tuma damu ya Yesu na moto, tuma damu ya Yesu na moto, kwa damu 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 na moto. Pambana tena, pambana tena, pambana tena. Omba, jiachilie, omba, jiachilie, omba, jiachilie, omba, jiachilie. Yes, usinyamaze, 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 endelea kuomba. Usinyamaze, endelea kuomba. Usinyamaze, endelea kuomba. Usinyamaze, endelea kuomba. Pambana, pambana tena, pambana tena, pambana tena, pambana tena, pambana, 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 pambana. Omba, omba, usinyamaze, omba, usinyamaze. Jitenge na hizo roho, jitenge na hizo roho, jitenge na hizo madhabahu. Pangua, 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 vunja, haribu, teketeza kwa damu na moto. Ziachie maisha yako, ziachie kesho yako, ziachie kesho yako kwa damu na moto, kwa damu na moto. Ninavunja, ninaharibu, ninateketeza, ninaangamiza, ndio, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto. Shambulia tena, hata kama iko kijijini, madhabahu iliyokukamata, tuma damu ya Yesu kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Jiachilie mbele za Bwana, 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 jiachilie mbele za Bwana.
Asante Yesu, asante kwa neema yako. We Bwana unatuona wa thamani sana, we unatuona wa thamani.
Ni kweli wenda tumejishusha, ni kweli tumejidharau, lakini we Bwana unasema hu mdogo kamwe Yerusalemu, unasema hu mdogo kamwe. Umetuheshimu sana, umetuheshimu sana, umetuheshimu sana, umetuheshimu, umetuweka kwenye nafasi, umetuheshimu sana Yesu. Asante Bwana, maana heshima yako ipo na sisi, maana heshima yako ipo na mimi Bwana. Asante kwa usiku wa leo, maana Bwana umenifungua macho yangu, umenifungua macho yangu. Nimeiona heshima ambayo Bwana umeachilia kwangu, umeachilia heshima ya ajabu, umeachilia heshima ya ajabu, umeachilia heshima ya ajabu, umeachilia heshima ndani yangu. Hujanidharau wewe Bwana, umeniheshimu, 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 umeniheshimu zaidi ya nilivyo, zaidi ya walivyoniona wengine. Wewe umeniheshimu, umeniweka juu, umeniheshimu, umeniinua, umeniinua. Ndio Bwana Yesu, ndio Bwana Yesu. Asante, asante. Unaijua thamani yangu, unaijua thamani yangu, unaijua thamani yangu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Unaijua thamani, unaijua thamani yangu. Ulinifanya Bwana. Ndio Yesu, asante. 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 Katikati ya usiku wa leo ninajua Bwana umenifanya nione thamani yangu. Asante Yesu, asante Yesu,